Biashara. And Your Excellency, nimesikiza PS Susan akisema vile wamefanyiwa training na bado wataendelea na training. Sababu, Your Excellency, uchumi wa nchi hauwezi kukua bila vijana wa hiyo nchi kuhusika kwa biashara na ujenzi wa nchi. And Your Excellency, baadhi ya hawa vijana wengi wetu ambao wako hapa na wengine sehemu zingine za Kenya ni vijana ambao wengi wangewadharau, ni vijana ambao wengi wangeona hawawezi kujifanyia chochote, na hasa sisi wanasiasa tuwaangalie tuone hawa ni vijana ambao kazi yao ni kuwatumia tu wakati wa siasa. I am grateful, Your Excellency, that we are not here for any political activity, but we are here to empower our youth to become the next generation of business leaders, industrialists, and the captains of industry that will drive our economy to a first world nation in the near future, Your Excellency. Hawa vijana ndio tegemeo letu kama nchi, ya kuwa wakishafanyiwa ile training wamefanyiwa kama wafanye biashara, wataanza biashara zao. Wale ambao hawajaanzisha wamefanyiwa, wamepewa ujuzi wa kuanzisha biashara. Wale walio na biashara ndogo ndogo leo wanapata usaidizi to jump over the most critical hurdle with any business person, that of being able to raise capital. By capitalizing the enterprises, Your Excellency, you are building a stable future of our nation through these young people. And I am confident that through these young men all over our country, we have the next captains of industry, the next industrialists that will move our country forward, Your Excellency, are seated with us here and others around our country who are in this Nyota program. Vijana ambao wanachukuliwa kwa kila ward watakuwa ni waajiri wa vijana wenzao pale mahali wanatoka nyumbani kwa ward zao. We have employers here seated today, Your Excellency. Wale ambao wanawadharau, wale ambao wanawaambia shilingi 20,000 haiwezi kufanyia chochote kwa biashara. I want you to show them that with the training that you have acquired, that it is possible not only to transform your own lives, but to become employers, industrialists, future captains of industry from that humble beginning of 22,000 shillings. Lastly, Your Excellency, let me encourage these young people. Please, as you conduct your businesses, save. Because we have been told by those who have taught us economics that investments are a function of savings. And as you go around your enterprises and your businesses, please save a portion of the money you make so that you may be able to invest and grow your businesses as you continue with life. Therefore, don't feel discouraged by those who are telling you that 22,000 shillings will not make you industrialists. Show them by action that indeed the future of our country is in your hands and you're the future industrialists of our country, and you will be able to move our country forward because you are well trained. And I thank the ministry and all the partners who have partnered with the ministry and the government of Kenya in enriching that entrepreneurial spirit amongst the Kenyan youth. Your Excellency, hawa vijana wetu wa Kenya, unajua ni wajasiri wa biashara, ni watu ambao wako na ujuzi aina nyingi, from technology to basic trade, na najua na nina uhakika wataweza kufaulu kwa ile kazi yote ambao wamefunzwa na ambayo wataenda kuendesha kutoka hapa. Sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Nataka nichukue nafasi hii kwa heshima nimwalike waziri wetu wa sports akimsimamia waziri wetu wa MSME and Cooperatives, Mheshimiwa Salim Mvurya, ili atujulishe mawaziri wengine na aseme machache. Asanteni.